Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe ACP Mahamudu Banga amethibitisha kushikiliwa kwa mtuhumiwa huyo na kwamba kisa cha mauaji hayo inadaiwa kutokea nyumbani kwao wanandoa hao kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali shingoni na hatimaye kufariki dunia.
Kwa jina la Idindilimunyo, kata ya Igwachanya, wilaya ya Wanging'ombe, ambapo mtu ambaye amefahamika kwa jina la Sifa Damsoni Lusemwa, miaka 37, alikutwa akiwa ameuawa nyumbani kwake kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali shingoni na kufariki dunia.
Aidha, Kamanda Banga ameongeza kusema kuwa sababu za kutokea kwa mauaji hayo ni baada ya mtuhumiwa kumtuhumu mke wake kutoka nje ya ndoa kwa muda mrefu licha ya kuripoti mara kadhaa katika jeshi la polisi wilayani Wanging'ombe.
Katika ufuatiliaji tulibaini kwamba aliyetenda tukio hilo ni mume wake wa ndoa. Sababu ya tukio hili ni wivu wa mapenzi, ambapo mwanaume amekuwa akimuhisi mke wake kutoka nje ya ndoa kwa muda mrefu, na siku hiyo ya tukio mwanamke alikuwa amerejea asubuhi.
Hili nasema ni angalizo, liwe ni shule, ila jambo lenyewe linaudhi sana, kwa sababu kijana umri wake ule ndio wa utafutaji, na usipotafuta ukiwa kijana, ukiwa mzee kama mimi, huna uwezo wa kutafuta. Sasa anapotafuta ndipo anapokumbana. Lakini sasa kwa wale walio hai, they must be very much aware.
Kutokana na uwepo wa visa vingi vya mauaji mkoani hapa, mapema wiki hii mkuu wa mkoa wa Njombe Bwana Anthony Mtaka akiwa katika ziara ya kikazi katika kata ya Ilembula wilayani Wanging'ombe ametoa rai kwa wananchi kuepuka visasi vya mauaji vinavyotokana na sababu mbalimbali katika jamii.
Intelligence ya polisi izame huko na vyombo vyetu vya usalama vizame huko, tuchambue kila anayefanya tukio, hatua zichukuliwe na ionekane hatua zichukuliwe. Wana mambo huwezi kujua ni ya kishirikina sio ya kishirikina. Hawa hapa.
Kuwa makini dhidi ya usalama wao. Nikiripoti kutoka makao makuu ya jeshi la polisi mkoani Njombe, ni mimi Alphonse Mchucha, ITV.